Una lipi la kutuambia? Basi nawe tuambie vile vile ukiwa kama mchambuzi wetu. Namba ya message ni 0779 72 95 93. Lakini pia tumekueleza hapa kuhusiana na saga lile la Mpina, mwanzo mwisho alivyozuiwa na INEC. Tumekuelezea hapa. Na unataka kusema, una jambo la kusema, basi tuandikie 0779 72 95 93. Naomba tuangalie mandinga. Mandinga haya yatolewe ya mwaka huu. Mandinga ya 2025.
25.
VXR. Namba nyingine mnyie mnaojua magari mtaendelea zaidi.
VX R.
Hiyo inaitwa VXR. Toleo la 2025. Utakuwa rais wetu, hujai kupanda VXR wewe. Wakati hao ndio magari utakutana nayo huko serikalini. Tunaanza kukuonjesha kwanza. Jamani, sijui wenzangu mmelionaje.
Hilo uzoee.
Ilibidi kwa mara ya kwanza nimesikia Tume yetu ya Taifa ya Uchaguzi ikiwa imetoa magari kwa wagombea waliofanikiwa au waliopita kwenye kinyang'anyiro iko cha kuwania nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na msikilizaji, bado siku 61 kutoka leo tukapige kura. Gazeti ya Nipashe ukurasa wa mbele limeweka habari hapa, linasema INEC yatoa magari maalum kwa wagombea urais 2025 ni aina ya Toyota Land Rover, Toyota Land Cruiser GXR ambayo mara nyingi huitwa Land Cruiser V8 kwa nchi za Afrika. Kwa nchi za Afrika Mashariki hutumiwa na viongozi mbalimbali wakiwamo wabunge. Habari wao wameiweka ukurasa wa 3. Tunaulizwa pale, unaijua V8 wewe?
Wewe kujua
V8 unaijua wewe? Basi nenda kwenye kampeni hizo utaona wagombea wanavyoshuka na V8.
Aliuliza kawa ni V8.
V8, sio V8 tu, V8 mpya.
Naam. V8 mpya toleo la 2025. Sasa gazeti la Habari Leo ilikuja la habari nchini Tanzania bana limeweka habari. Wanasema kumekucha, kampeni uchaguzi mkuu 2025, INEC yawapa wagombea urais magari 17, vyama vyaandika ratiba za uzinduzi. Na hapa kuna habari picha ambayo inawaonyesha hapa NRA tunaye mheshimiwa Hassan Kisabia, lakini vile vile tunaye Mheshimiwa Mwajuma Mirambo anatoka UMD, David Mwaijo Jele anatoka CCK, Abdul Mluya anatoka chama cha DP. Wagombea wetu jamani hao.
Ndio.
Kunje Ngombale Mwiru anatoka chama cha AAFP, Twalib Kadege anatoka chama cha UPDP, Salum Mwalimu anatoka chama cha Chauma, Gombo Samandito Gombo anatoka chama cha CUF. Costa Kibonde anatoka chama Makini, anautaka urais huyu. George Busungu anatoka Ada Tadea, Majalio Kiara anatoka South, Saum Hussein Rashid anatoka UDP. Watajia marais wetu, mmoja wapo anaweza kuwa rais wetu hao. Doyo Hassan Doyo anatoka chama cha NLD, Yusta Rwamugusa anatoka TLP, Wilson Mulumbe ADC, Haji Ambar Khamis anatoka NCCR Mageuzi. Hawa ndio wagombea wetu 17 ambao wamechukua VH, lakini ndio hawa ambao wamepitishwa.
Waliochukua V8 wamepitishwa pia.
Sasa wewe mpiga kura nawe unasemaje?
Maanake
Ukiwa kama mpiga kura mtarajiwa 0779 72 95 93. Aina kimewapa magari haya, magari ya kisasa ya bei.
ya nafikiri ni
Na ile gari unapewa na dereva wake.
ya maanake usije ukalalamika ukasema dereva hana uzoefu wa katika kampeni. Nafikiri ni historia mpya ambayo imeandikwa katika nchi yetu. Kwa mara ya kwanza mimi tangu nianze kuwa na akili zangu timamu na kusikia chaguzi mbalimbali zikifanyika hapa nchini Tanzania, kwa mara ya kwanza naona INEC, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ikitoa magari kwa wagombea. Tena sio magari tu, magari ya thamani, kwa sababu ukiangalia hao wagombea gari ambazo wanazitumia, tamnyegeza wakasema hii kweli inaweza kafika hata Yumwe, inaweza kazima hapo katikati. Kwa hiyo INEC imesema tunaondoa lawama, mtu asije kalalamika kwamba sikupata nafasi ya kufika maeneo mbalimbali. Mmepewa V8 mpya kwa ajili ya kampeni kwa wale wagombea urais na makamo wao na makamo wake, manake watakuwa wanatumia hii gari. Hii ni historia ambayo inakwenda kuandikwa na nafikiri ni jambo ambalo hata wao wenyewe wagombea hawa vyama sasa kwa hiyo watapewa mbili mbili ni moja.
Rais na makamu wake watatumia gari moja. Hii ni ya rais tu.
Ni rahisi tu, manake makamu atakuwa na nyingine, watatafuta wenyewe kama chama.
Makamu akatafute nyingine.
Kwa hiyo nafikiri pia hata wao wenyewe waliotia nia ya kugombea nafasi ya urais kwa vyama hivi vingine hawakuamini hili tukio. Inawezekana ikawa ni surprise kwao, lakini surprise hata kwetu sisi wa Tanzania.
Sababu tulikuwa tunajua tu kwamba kuna wagombea urais ambao wanatumia magari yao ambayo yanatokana na vyama vyao, lakini hii kwa mara ya kwanza ni historia mpya, na mimi naamini kwa hili ambalo limefanyika, sitarajii kusikia kwamba mgombea sasa wa nafasi ya urais kwa chama chochote akisema kwamba mimi nimefeli kwa sababu sina usafiri wa uhakika wa kuwafikia wananchi. Ni wakati wao wa kwenda kuwafuata wananchi, kutangaza sera za vyama vyao, kuwashawishi wananchi wawape kura, wachague, washike dola, waweze kuiongoza nchi.
Waliwaza nini tume mpaka kuwapa haya magari? Ndio jambo lipo kikatiba au vipi? Hebu nije kwako Ndaki na wewe nijifunze.
Sawa, kwenye moja kati ya vitu ambavyo tume inatakiwa kumpa mgombea urais, nina listi ya vitu kama 6 hapa. Kitu cha kwanza ni hati ya uteuzi, yani nomination certificate. Lakini pia kitu cha pili ni mwongozo wa uchaguzi, si ndio bwana? Kitu cha tatu ni nakala ya daftari la kudumu la wapiga kura, mgombea urais wa chama fulani anatakiwa kuwa nacho. Lakini pia nembo au rangi ya chama na alama ya kura. Tunajua kwa ile nembo yake ya kujirepresent yeye kama mgombea urais. Lakini pia kitu cha tano ni ratiba rasmi ya kampeni. Sasa hoja ipo hapa kwenye jambo la sita ambalo ni msaada wa ulinzi na usalama. Tunajua mgombea urais ni mgombeaji wa nafasi ya juu kabisa ya ngazi ya juu kabisa kwa nchi fulani. Kwa hiyo tume ina wajibu wa kumpatia ulinzi na usalama. Kwa sababu gani inawajibika kumpatia ulinzi na usalama? Kwa sababu ikitokea tunaamini kwamba mgombea urais ni mtu muhimu na ana siri nyingi za taifa letu, si ndio? Kwa hiyo tunawajibika kuhakikisha ulinzi kwake, kwa sababu kwa mfano sasa hivi ikitokea mgombea urais wa chama chochote tu ametekwa, tuseme ni mfano, huu mchakato wa uchaguzi unatakiwa usubiri au uanze upya, kitu ambacho ni gharama kubwa. Kwa hiyo kuepuka yoyote, wanatakiwa kutoa ulinzi kwa wagombea urais. Sasa nafikiri, sina hakika, nafikiri magari haya ni sehemu ya ulinzi na usalama kwa wagombea urais. Sio, unanielewa? Kwa sababu si unamhakikishia usalama wake anapoenda kwenye shughuli zake, na magari haya wa Tanzania
Hata dereva amepewa dereva ambaye anajulikana.
Kwa hiyo moja ya usalama ni kuwa na uhakika kwanza wa safari.
anajiweza, yes. Na uhakika wa safari na safari zenyewe. Lakini la pili, Watanzania walikuwa wanahoji wengi, na niliona kwa hata mitandao ya kijamii kwamba wengi walishauti tu ile mnawapaje magari wakijua haya magari wamepewa
Yote
Yote
wachukue yote
yote.
yote.
yote. Hapana, haya magari baada ya mchakato watatakiwa kuyarudisha. Ndio maana wamepewa kwa masharti maalum, ikiwa ni pamoja na kutobadili rangi. Yaani wewe kaweke logo zako, usibadili rangi ya gari, katumie, yes,
Oh.
Kwa hiyo tabandikwa stika za vyama vyao husika,
stika wewe bandika, lakini
Okay.
lakini rangi tu ndio si, wala usibadili dereva na watu waliopewa nao katika hiyo gari.
usibadili rangi ya gari wala usibadili dereva. Wewe umepewa gari na dereva wake, mtumie huyo dereva, jaza mafuta juu yako. Tuelewana. Na bahati nzuri wamepewa hizo ruzuku za kwenda kuhakikisha kuendesha kampeni.
Kuendeshea kampeni.
Kwa hiyo najua wanaendesha vizuri. Kwa hiyo nafikiri imekaa kwenye hoja ya kuhakikisha huyu mgombea urais anakuwa na, yani kumhakikishia ulinzi na usalama wake ni pamoja na usafiri.
Haya.
Yes.
Sawa bwana, msikilizaji nao una lipi la kusema hapo? Hebu tuambie nao msikilizaji una lipi la kusema hapo? Manake ukikidhi vigezo kugombea urais unapewa Land Cruiser GX VXR 2027. Ulikuwa wapi?
Sungeanzisha chama. Yaani nimeona jana hii.
Kidhi vigezo vya kugombea urais tukupe Land Cruiser GX VXR 2025.
Wewe ulikataa kuwa meneja kampeni.
Ali alikataa kuwa meneja kampeni.
Kwa hiyo nitakuniambia brother kaliona kwenye picha.
Nani amenyimwa? Inawezekana aliona hii.
Kwa kiona
Ali asatujechelewa.
Akaona da.
si alikuwepo pale pale, yani ukiingia amepangwa pale, yani amepangwa.
Alikuwepo pale pale.
Hii anajua kabisa kwamba leo nikipeleka pale fomu zangu, nikitoka pale mimi natoka
Napewa hii
Na gari.
na gari. Kwa sababu kuna wagombea walikuja na Suzuki.
na ya kwangu. Wewe wakawepo pale, mtu kaenda na kibajaji.
Pale pale.
Na nafikiri kuna
Wagombea walioingia tume jana na walivyotoka ni vitu
tofauti.
Tofauti.
viwili tofauti. Mungu mmoja.